African resources, na hiyo itakula tu dakika kama 4 ama 3.
3 minutes. I will not miss.
So if you look at Kenya, we have coffee and tea. Na hizi zote tuna export zikiwa raw material, tunarudishiwa kama coffee, tunarudishiwa ikiwa processed na tunauziwa very expensive. Ukiangalia tea tuna export ikiwa kama raw material na tunarudishiwa ikiwa processed na inauzwa very expensive huku kwetu, na yet farmers wetu wanapata pesa kidogo sana kwa hizi vitu. Reason being, we elect people who don't care about us. That's why hawezi build companies za processing. Wenye tuna elect wana side na western countries, na ndio sababu anytime kuna election, west countries lazima wakuwe involved in our elections. Mimi nataka kusema hivi, right now Kenyans, tushikane kama Wakenya, tuache kuchagua hawa watu wamekuwa kwa siasa. They are fooling us. They are fooling us. Angalia Burkina Faso after the government was overthrown. Right now, ukiangalia mkoloni ambaye alikuwa ni France aliwacha kilomita kidogo sana za barabara, saizi 3,000. Saizi Traore ameamua kutengeneza 5000 kila mwaka, na ukiangalia saizi anatengeneza processing company. Ukiangalia saizi farming kwake imeimprove, agricultural imeimprove, na huyo ndio ule mtu West wanataka kumaliza, wameamua kumaliza. Mimi yangu naweza uliza African countries and we Africans, let's stand against the regime of West countries, sababu wanatumaliza sisi wa Afrika. Sisi African countries tuko na resources, lakini hawataki tuki process resources zetu because they think we are stupid. Wajui saizi Afrika tuko mbele kiteknolojia. Mimi nataka kuuliza hivi, African, let's stand up na tuzuie Burkina Faso because wanataka kumfanya, wanataka kummaliza, wasijaribu kumaliza the president. Niende kwa dakika kidogo about matters of ODM. Najua itazua mambo mingi hapa kwa hii ground, Mr. Speaker, lakini utani protect. Wacha niseme hivi, kama kuna watu wamependa ODM ni Kamba, Kisii and Luhya. Na ndio ukiangalia ODM Nairobi iko na viti mingi. Ukiangalia MCAs ODM ndio wengi. Ukiangalia MPs ODM ndio wengi. Ukienda Western ODM iko na viti, sababu kabila zote zinapenda ODM, lakini not anymore. Mr. Speaker, Mr. Speaker, this is the truth. This is the truth. Ukiangalia sasa, Mr. Speaker, Kamba hawako ODM. Twende kwa kiti ya Kayole South MCA, Luo za number 4. Lakini sisi Kisii Luhyas tulipatia mtu ya ODM akapata hii kiti ya Kayole South, na Luo ni namba ngapi? 4. Well, Kamba are number 3, huyo number 4, na tuliwapatia. Ukiangalia Nairobi yote mahali ODM Luo wanaweza ongoza ni Kibra na Lang'ata. That's a fact. That's a fact. The bitter truth. Kwa hivyo ukiangalia 2027 Raila akiendelea hivi na hii broad based government, Raila akiendelea na hii broad based government ata lose viti zote countrywide.
Order, order, order. Order.
Mr. Speaker, allow me, allow me, allow me.
Nataka au order, order, order. Order, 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 member. Order, honorable member. Juu hao watu ni wengi. Siwezi pita swali tatu na all of them wataongea at once, utajibu once. Tunaelewana? One.
Thank you, Mr. Speaker. Is the member on the floor in order to say that we vote according to tribe? Why are you saying that a Luo can only win in Kibera and Lang'ata?
Question one.
Question one.
No.
Unazicapture.
Yeah,
Thank you so much, Mr.
Kuja.
Speaker. Nauliza hivi. Memba tuelezee venye chama ya ODM ijaisha. Nimesikia ametaja Wakamba, lakini Wakamba ni wanatumia chama ya Wiper, si ni kweli? So nataka tuelezee how is Wiper imeisha aje Ukambani in the first place. Na tuambie Ukambani kuna memba wangapi wa ODM?
Last question.
Asante sana, Mr. Speaker.
Betri yangu imenishia bwana.
Swali yangu kwa memba ni Mkenya asili ama ni hizi vitu amehesabu yanajua peke yake? Hiyo ndio swali yangu.
In 1 minute, summarize in 1 minute.
Mr. Speaker, niongezee dakika 2.
Order, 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 hapo nyuma.
Order, Mr. Speaker, niongezee dakika 2 ndio nijibu hizi maswali zote.
Let us be in order. In summary, in summary.
Yeah, Mr. Speaker, ukiangalia kama swali ya member yenye ameuliza pale hiyo swali, let me answer. Ukiangalia Wakamba in Nairobi wanavotianga ODM because tunakuanga na yenye inaitangwa zoning. Zoning inaforcingi Kamba and Luhya kuvote ODM. Ukiangalia kuna wakati kulikuwa na senator Mombasa wa Wiper. But because of zoning tumekuwa tukivotia ODM in Mombasa. Well, Kamba ndio wengi in Mombasa, si Luo. Let me tell you, in Kenya hakuna kabila inaweza shinda uchaguzi bila kabila ingine. Usidanganywe. Ikifika wakati wa siasa, kila mtu anarudi kwa kabila yake. Kila mtu. We vote according to tribal cocoons. That's a fact number one, Mr. Speaker. Na hakuna kabila inaweza win kitu peke yake. Right now mimi najua. Saizi tunaongea ile ukweli iko. Saizi Ruto wameshikana na Raila. Hii Nairobi hakuna Kalenjin. ODM itaisha. Hakuna Kalenjin hii Nairobi. Hii Nairobi ni Luo watakuwa peke yake.
Order, Ruto.
Other tribes watakuwa pamoja. Mimi nataka kuambia Raila hivi. Akitaka vizuri aondokee huyo mtu. Huyo mtu anammaliza kisiasa. Nairobi ataisha. Western ataisha. Wakamba in Nairobi hawatampatia kura. We all know Raila has betrayed us. He has already betrayed us. We feel betrayed by Raila. We Kambas and Luhyas, Kisiis and small tribes, they feel betrayed. Mi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi.
Time up.
We Kenyans, let's unite and come up with a candidate. Hawa watu wa KANU hao walikuwa na KANU hao fans wa KANU watatumaliza sisi, watatumaliza sisi.
We order, order. We member. Jalango.
Tusisikize hawa wakongwe, watatumaliza. Ndio wamemaliza economy yetu. Wacha nianze na kuambia, wacha let me summarize.
We summarize, summarize, tafadhali. Order, 8 minutes.
Moi alimaliza economy yetu.
Summarize in 1 minute, tafadhali.
Kibaki akakuja akatupatia ng'ombe.
Summarize. 8 minutes.
Uhuru akakamua ng'ombe. Ruto amekuja ameua hii ng'ombe. Wa Kenya, mnataka tumalizike? Lazima tutafute ndama tuanze kulea. Yangu ni hayo tu.